Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabinti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo. Majanga.
Sitaki, sitaki kabisa. Mimi sitaki.
Naona mnafurahia tu jinsi gani mlivyonidharau. Ni jinsi gani mmenidharau na mmeshindwa kufanya kazi yangu. Nimewapa siku 3 na zimezidi, lakini kazi yangu mmeshindwa kuifanya kabisa.
Hapana, mke mfalme mtukufu, kuua si kazi ndogo kama unavyodhani. Tunakuomba tupe muda. Na kingine, yule Siwema si kama kuku kusema tutamkamata haraka na kumuua. Hebu tupe muda kwanza.
Unajua vile vile mwanadamu kumkamata kunahitaji time. Huwezi kumkamata kama vile unavyokamata mnyama zizini. Hivyo mama, tungekuomba utupe walau wakati wa kutafuta timing ya kulifanya hili swala na kufikia mafanikio yake.
Hivi aliyoambia mafanikio anataka kisingizio nani? Yule si mtoto mdogo sana na nyinyi ni mijibaba, watu wazima kabisa nyinyi. Mmefanya mauaji mangapi mpaka mkashindwa kufanya mauaji kwa Siwema? Basi sawa. Nitajua nini nitafanya.
Sasa umeona? Hayo ndio yale mambo ambayo mimi nilikuwa siyataki. Kubebwa akili na wanawake. Ndio haya yanakuja kutokea leo.
Hivi mume wangu, haujui ni nani ambaye alimsaidia Morgan katika kupita kwako kote, katika au wapambe wako, maneno maneno ya watu, bado hujajua ni nani mtu aliyemuokoa Morgan katika ule moto? Mimi sidhani kama wewe ni mtu wa kushindwa kujua, kwa sababu Morgan hastahili kuendelea kuishi. Morgan ni mtu mbaya. Morgan ni shetani. Morgan ni mtu ambaye hafai katika hichi kijiji. Ni mtu ambaye ameisambaratisha familia yangu. Familia yangu pekee ambayo nilikuwa naipenda sana, na familia yangu pekee ambayo nilibaki nayo. Naumia sana ninaposikia bado Morgan anaishi. Naumia sana ninapoona Morgan alipona katika ule moto mkubwa kama ule. Mume wangu, mimi nahitaji tumuue Morgan. Sihitaji kuona Morgan akiendelea kuishi, kwa sababu Morgan ni mtu mbaya sana.
Mke wangu, siku zote adui wa adui anakuwa adui. Morgan hakustahili kuuliwa na wanakijiji. Morgan alistahili umuue mwenyewe kwa mikono yako. Kuua sio kwenda kuua kama unachinja. Unahakikisha mtu kamalizika. Kwa nini usinishirikishe? Kwa hiyo utomuua Morgan ni wewe kwa mikono yako mwenyewe. Wewe ndio unamjua Morgan vizuri.
Mimi nitawezaje kumuua Morgan? Ndio natamani afe, lakini nitawezaje? Kwa sababu Yule ni mtoto wa kiume, alafu mimi ni mtoto wa kike. Wala fikiri mimi nitamuaje kwa mikono yangu? Na sasa hivi hatuna maelewano mazuri, sio watu ambao tuko karibu kama mwanzo. Natamani sana Morgan angeondoka katika huu uso wa dunia. Sitamani hata kumuona, sitamani hata kulisikia jina lake. Morgan ni shetani sana
Nachokwambia vipi, Morgan utaweza, utamuua. Nitakupa mbinu mimi. Mbona rahisi sana. Siku zote mwanamume ni dhaifu kwa mwanamke. Kama mimi nilivyokuwa dhaifu. Morgan anauawa. Mbona rahisi tu, njia kama kumuua sisimizi, lakini kwa mikono yako mwenyewe. Ndio. Njoo. Hii kazi unaiweza. Utaweza.
kweli.
Morgan, unashindwa kunisaidia kweli? Unaendelea kunikatalia kweli? Nimekukosea nini ndugu yangu? Naomba unisaidie katika kifo hiki cha kaka yangu. Najua unafahamu kila kitu. Kwa unashindwa kunisaidia ndugu yangu?
Lakini mimi si nikwambia sijui chochote. Hivi Sikitu, wewe umeniokoa na kifo mimi. Umenitibia mpaka nimepona hivi sana najiandaa kuondoka. Kwa nini mimi sikwambia ukweli?
Mimi ndo naposhangaa hapo. Kwa nini unanifanyia hivi?
Maana yake kweli siujui, ukweli siujui, ukweli siujui.
Mimi najua utakuwa unaelewa kila kitu. Sema kama umeamua tu mimi hapo kunisaliti sawa. Lakini mimi mwenyewe ningejua kabisa wewe ndio msaada wangu mkubwa Morgan. Yaani kama umeamua kunifanyia hivyo, na siamini.
Wewe unataka kujua ukweli?
Nahitaji kujua ukweli.
Kweli?
Kweli kabisa.
Alikuwa mimi najua ukweli ni nani?
Mimi sikuambiwa na mtu.
Wewe umejuaje kama mimi najua chochote? Sasa kama unitajia alikwambia, na mimi siwezi kukwambia chochote. Ila ukiniambia niambia fulani, mimi naweza kukwambia.
Mimi Kenzo aliniambia unafahamu kila kitu kuhusu kifo cha kakaangu.
Ah. Sasa kama Kenzo anajua, ina maana kwa nini singekwambia wewe kila kitu? Kwa sababu kama najua mimi najua, maana yake na yeye atakuwa anajua.
Yeye kaniambia mimi nafahamu kama Morgan anafahamu, lakini Morgan ndo anajua kila kitu kilichoendelea mpaka mwisho wake. Wewe mfuate Morgan atakuelezea hivyo. Na ndio maana mimi nilifight kukuokoa ndugu yangu, naomba unisaidie kwa hilo. Naomba nisaidie mimi. Angalia mimi hapa kijijini nilikuwa kakangu ndo nguzo yangu. Sasa hivi niko mwenyewe. Au hivi unaonea hata huruma.
Mimi nakusaidia.
Naomba nisaidie.
Mimi nakwambia. Lakini hala hala.
Naomba niambie.
Usije kumwambia mtu yote kama nikwambia chochote.
Siwezi.
Sawa.
Na kuhakikishia siwezi, sitafanya hivyo.
Ni kweli nilishuhudia Matola akimpiga gongo la kumuua kaka yako.
Usaliti ambao tumefanya sisi na kiunyama ulionifanyia kuniulia mke wangu, upi ambao unauma?
Unauma wa kwetu. Lakini sasa yeye atapokuwa anagundua na wale watu mimi walikuwa wananifuatilia ataka kunifanyia kitu fulani, na ndio sisi tulijua wote kwa yule pale yule atoki. Sasa wewe unaniambia mimi niko hai leo.
Morgan yupo hai. Sasa mimi nataka kukuambia kitu kimoja ndugu yangu. Kama Morgan yupo hai, nitahakikisha namtafuta popote alipo, nilipize kisasi cha kumuua mke wangu. Morgan nitamuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Sawa? Ninakwambia wewe kwa sababu nakuamini na rafiki yangu. Morgan nitamuua na nitakiri mbele ya wanakijiji wote kwamba mimi Morgan nimemuua, ili nilipize kisasi cha mke wangu Mama Keti.
Sawa. Mimi nitaungana na wewe.
Ila leo unajifanya tuko pamoja, unakuwa na tabia za kinafiki kinafiki. Unakuwa na usaliti kama Yuda. So leo tunapanga mipango, tupo pamoja. Kesho kesho kutwa swala la Morgan unanikimbia. Ila hata kama utanikimbia usitegemee nitarudi nyuma. Sitaki mambo usaliti. Kama utanigundua umenisaliti, na kama nitagundua wewe unaanza kutangaza habari, nitaanza kwako afu nitafuata kwa Morgan. Tambua kitu kimoja. Mimi nimekuita hapa kwamba nakuhakikisha kwamba natangaza vita. Kuanzia leo natangaza vita dhidi ya nani? Ya Morgan. Shujaa wa kweli hufia vitani au rudi na ushindi. Lakini kwangu mimi swala la kurudi kuuawa vitani halipo. Ni kurudi na nini? Na ushindi. Nia ya kumuua Morgan ninayo, Uwezo wa kumuua Morgan ninao na lengo ninalo. Nitamuua Morgan kwa mkono wangu mwenyewe.
Sawa. Na siku tukikutana na Morgan tutavomfunyanga funyanga, atapokuwa kalainika karibu ya kufa tu, mimi nakuacha wewe umalizie.
Asante kwa ushirikiano wako.
Mimi haina shida.
Morgan wewe mbaya. Wewe mbaya sana Morgan. Siku zote nakubembeleza ukanizungusha siku zote hizo, kumbe unafahamu kila kitu.
Huo ndo kweli.
Unanifanyia mimi hivyo? Unafahamu kabisa kakangu ameuawa na yule mwanamke.
Hakuna ajabu.
Yaani siku zote unanizungusha zungusha tu.
Unataka kwenda wapi?
Niache.
Ngoja basi.
Niache.
Kwanza, ngoja. Ngoja nakusaidia. Tulia basi kwanza. Hivi unamtizama Matola? Wewe mjui vizuri Matola?
Bora kaniue na mimi. Bora niue na mimi.
Matola kama umeweza kumuua mume wake lakini kuwa wewe.
Sawa.
Kwa hiyo tulia, tulia, tulia. Maamuzi ni busara afanye kwenye hasira. Sawa?
Naumia sana Morgan. Naumia sana ndugu yangu.
Mimi nitakusaidia.
Kunywa. Kunywa kidogo. Kwa hiyo hutaki kunywa. Hivi wewe nikuulize swali moja tu. Maji hutaki kunywa, uji hutaki kunywa, chakula pia hutaki kula, kila kitu wewe hutaki kula. Unataka kutufia hapa? Nakuuliza, unataka kutufia? Umepita kuhangaika na umalaya kuyasaka maradhi kwa nguvu, ukayapata, ukarudi nyumbani sasa kuja kunipa mija kama moyo, si ndio? Kule ambako ulikuwa unapeleka mchele, mikambale, milambo na kobe, Huendi tena kule. Umeona hapa ndo pazuri, si ndio? Uliambiwa kuwa mimi ni daktari. Na kuuliza, ulisikia mganga kienyeji mimi? Sasa kwa taarifa yako nimekuchoka. Tena nimechoka kabisa. Nimekuchoka, sio mimi peke yangu na mwanangu pia. Tumekuchoka kabisa. Huko ambako ulikuwa unayasaka maradhi kwa nguvu huko, ndiko ambako unatakiwa uende ukakae wakuuguze. Upo? Sio uniletee mimi hapa. Na mimi nilijua tu ndugu yangu, utapita kuhangaika, utarudi utanikuta hapa. Leo umerudi tena na maradhi wa kukuuguza mie, si ndio? Maji hayo ukitaka kunywa, usipotaka kimpango hapa. Nimejichoka.
Wema, ujambo?
Vijambo vipi?
Yaani unashindwa hata kunisalimia, tunalingana mimi na wewe.
Mwenyewe nataka nikue nipate yangu. Nikupe wewe yani.
Okay, sawa. Vipi babako anaendeleaje?
Sijui ni akifa akiwa mzima mimi yani. Sijui.
Mbona unanijibu hivyo? Kwani kukuuliza kuna tatizo?
Kwani wewe nani unaniuliza kuhusu babangu na?
Siwema. Nakuuliza tu kwa kutaka kujua nini kinachoendelea kwenye familia yako. Sina nia mbaya. Nataka tu nimjulie hali huyo baba yako anaendeleaje, mzima au bado anaumwa? Ni jibu ambalo unaweza ukanijibu katika hali ya kawaida tu. Mbona uko hivyo?
Swali langu hujalisikia umeelewa? Wewe ni nani? Mke wake, rafiki yake, ama mwanakijiji au nani? Yani wewe paka unaniuliza kuhusu afya babangu.
Sawa Siwema. Nimekuelewa.
Kwa kipi ulichonielewa? Mwanamke una hata haya wewe. Ndio nyinyi wachawi wenyewe.
Wewe Sheila.
Morgan.
Ha. Jamani. Oh.
Mambo.
Safi. Salimia kuona hapa. Niambie, mbona hivyo?
Mimi naondoka Morgan. Unajua nimekaa siku nyingi huku.
Sheila. Kuondoka haraka kiasi hiki.
Ndio. Maana nimekaa siku nyingi, nimekuja kutoka kijijini kwetu.
Sisi unakumbuka masharti niliyopewa?
Nakumbuka vizuri. Sasa kumbe kijiji kwetu umepachoka au?
Hapana, sijapachoka lakini nitarudi.
Ah, bwana ndo hali kama ilitokea Shela. Kwa hiyo tutanisamehe tofauti ambayo ilitokea. Lakini ukweli ndo kama ulivyoona, mimi nimeadhibiwa pasipo kufanya kosa lolote.
Basi.
Ila ndo binadamu tunawezi kumlaumu yoyote.
Usijali Morgan.
Namshukuru Mungu tu ndo hivyo. Kuna habari gani huko kwangu?
Ah, huko tupo lakini Mariedo kashaolewa na mzee Dumelo.
Marida ameolewa
Ndiyo anaolewa.
na mzee Dumelo.
Pole sana Morgan kwa yaliyomkuta lakini.
Asante. Yote ni maisha, yote ni dunia, lazima tukubaliane nayo yote.
Ni kweli.
Ila ukweli mimi sikuhusika na kifo cha mtu yoyote. Nimeonewa tu, Dumelo kanisakizia, lakini sijui alikuwa na lengo gani. Ila lengo lake kubwa najua mimi ni kuniondoa kabisa kwenye maisha, kwenye haya maisha.
Najua hilo Morgan, lakini cha msingi ni kumwomba Mungu tu na kujua nini unafanya. Kwani mtu mzima sasa inatakiwa yaani uishi kama mwanaume, usiogope kitu chochote.
Sawa, nashukuru. Wewe kuna rudi lini tena unaondoka?
Huko nitarudi, si unajua huko nyumbani pia.
Basi naomba uende ukijua pia huku umeacha ndugu zako.
Ndio, najua nitaacha Morgan.
Bila kumwacha Morgan. Kwa hiyo usiende ukang'ang'ania huko. Na mimi nitakuja.
Sawa karibu.
Sawa. Ah, nitakuwa namna wewe sana.
Yeah, Morgan.
Basi sawa, naomba nikusindikize kidogo mpaka pale alafu.
Sawa sawa.
Eh? Sawa. Ndio hivyo.
Ajenda ya kikao.
Ndugu zangu wanakijiji, napenda leo kuweka wazi juu ya muuaji aliyehusika na mauaji ya Mama Mariedo na mwanaye Selina. Mimi Mama Keti, kwa macho yangu na masikio yangu niliona na kusikia mzee Dumelo na watu wake wakipanga njama ya kuchoma moto nyumba ya Mama Mariedo. Kwa hiyo muhusika wa mauaji ya Selina na Mama Mariedo ni mzee Dumelo na wafuasi wake.
Asante mama yuko. Wewe ni mtu mkubwa sasa hivi. Babako ni kwamba anaumwa. Na ukiona mtu mzima amelala hivi, ujue hayuko vizuri. Jinsi nilivyomwangalia hapo ni kwamba anaumwa. Na muda huu sio wa kukutana. Wewe unajua baya, unajua zuri. Ninachokuomba, nenda kanitafute mtukano. Uniletee hapa.
Mtoto kanga haya majani mtoto kanga haya unajua?
Naomba tusibishane na mimi. Mimi nimekuja sema na nimemshika, nimemwangalia kwenye mikono, nimejua ni nini kinachomsumbua. Na tatizo nimelijua ni lipi. Ndio maana nikakwambia nenda kaniletea hayo majani na mimi kuna majani mbono naenda kuchukua nimtie. Fanya haraka mwanangu. Usichelewe, umesikia?